Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji katika chaneli yetu ya Sheikh Iddy Online TV ambayo inakuletea mambo mbalimbali, hususa katika mambo ambayo ni ya dini, ili kupata faida kwa jamii na taifa kwa ujumla. Hivi leo katika moja katika siku ambayo nimepita kwa Shahidi ili kumtembelea, na tutapata faida mbalimbali kutokana na vitu mbalimbali ambavyo nitamuuliza au tutaviendesha hapa, lakini kabla hapo insha Allah kwanza wasalimie, halafu mambo mengine yataendelea insha Allah. Karibu Sheikh.
Asante sana wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah nadhani amesalimia vizuri vya kutosha. Katika maisha kuna mambo mengi hususan katika vipindi vya dini, lakini je, kwa nini watu wengi kwa sasa katika dini ya Kiislamu wameleta mfarakano? Yaani inamaanisha kwamba ni sababu zipi ambazo zinapelekea watu wagawanyike makundi kuhusiana na masuala ya madhehebu?
Kwanza nianze, alhamdulillah rabbil alamin. Swali ambalo limeulizwa kwamba ni sababu gani zinapelekea mpaka watu kugawika makundi ya Uislamu, madhehebu haya, si ndio hivyo? Mimi nitaja sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, hasa leo nilikuwa na hutuba pia Ijumaa leo, kwamba walimu, mashehe na maimamu hatusomeshi dini, tunasomesha misimamo. Sawa? Hii ndio sababu ya kwanza kwamba mashehe na maimamu na walimu hawasomeshi dini, wanasomesha misimamo. Sawa? Sababu ya pili, mwalimu na wanafunzi au mwalimu na mashehe, sawa, wanasomesha, hawasomeshi adabu za elimu. Kama fulani kagawanyika, fulani kamtukana fulani, kila mmoja anazungumza lake. Kwa la kwanza, walimu hawasomeshi dini, wanasomesha misimamo. La pili, walimu hawasomeshi adabu za wanafunzi. Na jambo la tatu, kibri kimekuwa kikubwa katika zama hizi, ndio maana watu wanagawanyika makundi, kila mmoja analiona kundi lake liko sahihi, la mwenzake haliko sahihi. Kwa hizo ndio sababu kuu tatu.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, Shahidi amejibu sababu tatu ambazo zinapelekea kwamba kunaibuka kwa madhehebu. Ya kwanza ni kwamba walimu hawasomeshi elimu, wanasomesha madhehebu, maana yake misimamo. Lakini pia katika mazingira mengine kama alivyosema, baada ya kuona hivyo, pia walimu hawasomeshi adabu za elimu. Lakini ya tatu ni kwamba watu wana viburi sana. Tunapoangalia katika vitabu vya dini, Bibi Aisha aliulizwa kwamba tabia yake Mtume, yani madhehebu yake Mtume ni Qur'ani. Ndivyo ambavyo vitabu vinazungumza. Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hakuwa ghurafa, hakuwa Shia, hakuwa Khawariji, wala hakuwa Mu'tazila, wala hakuwa katika madhehebu yoyote. Swali linakuja, je, hawa ambao wana madhehebu, je, haya madhehebu wameyapata wapi? Na Mtume kama alikuwa na madhehebu, madhehebu yake yalikuwa ni yapi? Hawa wametoa wapi?
Kipindi cha Mtume kulikuwa hakuna madhehebu. Sawa? Madhehebu yalikuja baada ya Mtume kufariki. Ule uelewa wa zile hadithi za Mtume, kila mmoja na uelewa wake. Sasa ule uelewa ndipo kwaja kuzalisha nini? Madhehebu. Inawezekana hadithi ni moja, lakini kila mwanachuoni uelewa wake anapita kwa mapito yake. Kwa haya ndiyo yanayosababisha kwamba madhehebu kugawanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uelewa wa zile hadithi. Naam.
Inshallah, ndugu mtazamaji, tumefahamu kwamba kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli hakukuwa na madhehebu, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, watu waligawanyika katika makundi tofauti tofauti kulingana na mtazamo walivyozifahamu aya na hadithi. Kutokana na habari hiyo basi watu wengi wakaanza kugawanyika makundi. Wakagawanyika makundi. Lakini je, una madhehebu ambayo watu wanakuwa wanawatukana sana madhehebu mengine, kwa maana kwamba mtu anadiriki kusema kwamba madhehebu fulani motoni, madhehebu fulani motoni. Je, hawa madhehebu ambayo wanatukana watu hawa madhehebi haya, wewe unawaambia nini katika suala la dini?
Watu ambao wanawatukana wenzao katika madhehebu, mimi naambia tuwache kibri, kwa sababu hicho ni kibri. Kisha waache ujuaji, kwa sababu unapomtukana mwenzako kisa madhehebu, Mtume kwenye hadithi kasema wazi kule, sibab almuslimu alfusuq wa qitaluhu alkufru, kutukanana na muislamu mwenzako ni ufasiki. Ufasiki maana yake ni uhuni, na kupigana naye ni ukafiri. Kwa haina haja kutukanana. Ninachowaambia watu kama wale wanaowatukana wenzao kwa sababu ya madhehebu, usimtukane mwenzako, usimkejeli mwenzako, usimpige mwenzako, isipokuwa waishini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika njia ya Allah wala msifarikiane. Kwa hayo ndio maneno yangu ya kumwambia.
Nafikiri nasaha tumezisikia kwamba Waislamu tusibaguane na tusigombane kwa vitu kama hivyo, kwa sababu makafiri wao wakati wanapokuwa na kampeni ya kuuangusha Uislamu, nafikiri wanakuwa pamoja, hawajali kama kuna Roma, kuna Pentekosti, kama kuna Mkatoliki, kuna Lutherans, kuna nani. Hao ni baadhi ya madhehebu ambayo ni ya Kikristo, lakini wao wanapokuwa pamoja katika kuupiga Uislamu vita, basi wanakuwa hawajali kwamba wao madhehebu gani, wanakuweko pamoja. Baada ya kuwa pamoja tayari wanauangusha Uislamu kwa njia tofauti tofauti. Na katika hili wenzetu waliokuwa si Waislamu wanakuwa sana wanazipiga zile nchi ambazo za Kiislamu, na katika nchi hizo sana ni nchi zile ambazo kwamba zina utajiri, maana yake zina utajiri wa mafuta, utajiri wa kitu chengine. Sababu ni tatu. Ya kwanza, ili wapate ulwa wao waweko juu kuliko hizo nchi, maana yake wa kiuchumi. Lakini sababu ya pili ni kupoteza dini tayari. Sababu ya pili ni kupoteza dini, lakini sababu ya tatu ni kufanya kwamba watu wawatawale ndani ya sehemu hiyo. Lakini kama tunavyohusiwa katika Qur'ani, kama kikitokea kitu basi, ya ayyuhalladhina amanu idha tanaza'tu fi shay'in farudda ila Allahi wa rasulihi. Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tusiwe hivyo, lakini naona tunaendelea kuwa hivyo. Wakati utakapokuwa hivyo, Uislamu utakuja kupotea. Swala la mwisho, je, unawaambia nini walimu ambao wanasomesha wanafunzi katika madrasa mbalimbali kuhusiana na suala la madhehebi? Walimu wale wanaosomesha na pamoja na wanafunzi wao, unawaambia nini? Unawapa ushauri gani?
Mimi nina ushauri aina mbili. Jambo la kwanza, walimu wasomeshe dini, wasisomeshe misimamo, kwa sababu ukisomesha dini mwanafunzi utampika katika dini na ataelewa adabu ni kitu gani. Lakini kusomesha msimamo, mwanafunzi anabaki na msimamo wake. Wale watu wote wa nje ataona makafiri kwa sababu hawafuati madhehebu yake. Kwa jambo la kwanza, walimu wasomeshe dini, wasisomeshe misimamo. Jambo la pili, Imam Malik ibn Anas aliwaambia wanafunzi wake hivi kisha akawaambia na walimu mashekha wote, akawaambia yajibu ala alalim an yuritha julasaahu qawla la adri, inampasa kwa kila mwana wa chuoni awarithishe wanafunzi wake fatwa ya kusema sijui. Kila mmoja aseme sijui. Kwa walimu wawarithishe wanafunzi wao fatwa ya kusema sijui, sio kila kitu wajibu. Kwa wawe na tabia nzuri, kisha wasomeshe watu dini, wasisomeshe misimamo, lakini pia wawe na kauli nzuri za kusema sijui, sio kila kitu atoe fatwa. Wakifanya haya, nafikiri elimu itakuwa nzuri sana kwa upande wao.
Inshallah, ndugu mtazamaji, nafikiri tumesikia wahusia, lakini pia vile vile katika dini kuna suala hili la kunuti ambalo watu wengi wanalipinga na wanazidi kulipinga. Sasa tunataka kujua pamoja na mimi na ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, je, suala la kunuti katika swala ni suala ambalo limeswihi katika dini? Na kama limeswihi, je, kuna ushahidi wowote wa hadithi au wa Qur'ani au wa kauli ya ulama? Na kama limeswihi, limeswihi wapi? Limeswihi katika swala ya alfajiri? Limeswihi katika swala ya witri, yani baada ya tarawehe, na au limeswihi katika kipengele gani?
Kunuti ipo katika sheria ya dini ya Kiislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zipo katika sheria hadithi nyingi sana kwamba Mtume alikuwa akikunuti kila baada ya swala, kila baada ya rukuu katika swala alfajiri. Kwa kunuti limethibiti na hadithi zipo nyingi. Kitabu cha Sahihu Sifati Salati ala Nabii hadithi ipo, Sahihu Muslim hadithi zipo. Sawa, vitabu viko vingi sana kama Mtume alikuwa akisoma kunuti katika swala alfajiri baada ya rukuu. Kwa hiyo swala lipo, japo kwa lina ikhtilafu wa baadhi ya wanachuoni wakasema ni sunna, sio wajibu. Kwa unaweza ukaleta kunuti swala yako ikaswi, na usipoleta pia swala yako inaswi. Kwa hizo ni ikhtilafu za wanachuoni kwenye kuleta kunuti kwamba ipo, lakini kuleta kwake ni sunna, sio faradhi. Sawa. Naam.
Naam, tumesikia kwamba kuleta kwake kunuti ni sunna, sio faradhi. Je, wale wanaopinga kwamba suala la kunuti halipo kabisa, maanake ukisema halipo kabisa maanake si faradhi wala si sunna, lakini majibu tuliyopata hapa ni kwamba swala lipo bali ni sunna. Je, wale wanaopinga wapi wamepata ushahidi au wapi wametoa maandiko kupinga swala hili?
Hapa itabidi tuwaulize wao sasa kama wamepata wapi maandiko, kwa sababu hadithi nyingi zimekuja kwamba Mtume alikuwa akisoma kunuti baada ya swala, baada ya rukuu katika swala alfajiri. Swala la wao kusema kwamba tunapinga jambo hili halipo katika sheria, halipo. So hakuna kupinga hapo, kwa sababu hadithi nyingi zimekuja, nyingi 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 sana zimekuja kwamba Mtume alikuwa akisoma kunuti. Sasa wale wanaopinga tuwaulize wao, mnapinga kwa dalili ipi? Sawa, naam.
Inshallah, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nafikiri tumepata faida kubwa katika masala mbalimbali tuliongea ya dini ili kuweza kufanya mambo yetu kwa usahihi. Nafikiri tukutane tena katika vipindi vijavyo. Usiache kusubscribe na vile vile kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata faida kubwa kwa kila vipindi ambavyo vitafuata vya dini. Wassalamu alaikum warahmatullahi.